Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan. Ni kipindi unachokienzi cha Maisha ya Akhera, ambapo tunakujuza mambo ambayo unatarajia katika akhera yako. Mie nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio tupo na Sheikh wetu Sheikh Jamaludin Osman. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba, ahlan wa sahlan.
Naam, katika halaka iliyopita tuliweza kugusia hizi ishara za kiyama na tukaahidi kufafanua zaidi kuhusiana na ile ishara kwamba wanawake wataongezeka zaidi ya waume.
Sahih.
Tupatie ufafanuzi zaidi Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ishara hizi ni kuonesha kwamba kiyama kimekaribia. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia na imewadia watu kufanyiwa hisabu, ili hali hawa watu hawawi ni wenye kuzingatia, wako katika ghafla, wameghafilika na hisabu. Na alama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezituma kama ishara, iwe ni sababu ya sisi kuwa na hofu, iwe sababu ya sisi kurudi nyuma na kurekebisha mwenendo wetu, na iwe sababu ya sisi kuzinduka kutokana na usingizi wa ghafla. Tuamke, tuzinduke, kiyama kimekaribia. Alama hizi ulama wameigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wameziita alamatu sughra, ni alama ndogo ndogo, na sehemu ya pili wakaiita alamatul kubra, ni alama kubwa kubwa. Na hizi alama ndizo tutakazozigusia katika msimu huu wa nne ya maisha ya akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia alama hizi kuwa ni ishara, na tushataja katika halaka zilizopita baadhi ya ishara ndogo ndogo. Tulikwamia katika ishara pindi tulipokuwa tukisema kwamba wanawake watakuwa wengi, na naamu, wanawake watakuwa wengi kuliko wanaume.
Huenda mtu akajiuliza kwa nini pengine itakuwa hivyo.
Sababu ulama wametaja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema min ashrati saa an takthura an-nisa, miongoni mwa alama za kiyama ni wanawake kuwa wengi kuliko wanaume.
Allahumma salli sallam alayhi.
Bali katika hadithi nyingine asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yatiyanna ala an-nasi zamanun ar-rajulu wahid yatba'uhu 40 imra'a, itafika wakati na kuwadia wakati ambapo kwa kila mwanamume mmoja ana wanawake 40 chini yake anawaangalia na kuwasimamia.
Allahumma salli sallam.
Sababu ulama wametaja ni kwamba wasichana, watoto wa kike watakaozaliwa watakuwa ni wengi kuliko watoto wa kiume. Na ndugu yangu Shakombo, nitakupa mfano uliokuwa karibu.
No.
Rudi katika familia yako na uangalie wengi ambao wanaojifungua katika madada zetu, katika familia yetu, wanapojifungua wanapata watoto wa kike ama watoto wa kiume. Wallahi utaona wengi wanajifungua wanapata watoto wa kike.
Naam.
Hii ni alama na ishara kiyama. Sababu nyingine ulama wametaja kwa nini wanaume watakuwa ni wachache na wanawake watakuwa ni wengi, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba wanaume watakuwa ni wenye kushiriki katika vita, na kabla kiyama haijakaribia kutakuwa na vita nyingi na fitna zitakuwa ni nyingi na damu itamwaika, na wenye kushiriki katika vita hivi ni wanaume, na watakufa wengi kiasi ya kuwa watawacha wanawake wengi wajane, mpaka itapelekea kwa kila mwanamume mmoja asimamia wanawake 40 kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli sallam alayhi.
Kando na wasichana kuzaliwa wengi, kadhalika wale wanaume wanapokuwa wakubwa wakishiriki katika vita wanakuwa ni wenye kupungua zaidi, na wanawake maadamu hawashiriki katika vita, wao hubakia na idadi yao ikawa inazidi mpaka kwa kila mwanamume mmoja kuna wanawake 40.
Naam. Nikizingatia kwamba katika takwimu ambazo zilitoka hivi karibuni mwaka 2023 walikisia kwamba Kenya mwanaume mmoja ana ratio ya wanawake 7 takriban.
Naam.
Kwa hiyo ni kama tunaelekea huko kwenye 40, hatuko mbali vile.
Sasa sababu hiyo ya kwanza umetaja ni kwamba wanaozaliwa ni wengi ni wa kike, hata katika takwimu nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Na pia sababu nyingine ni kwamba wenye kushiriki katika vita wengi ni wanaume, na fitna itakuwa ni nyingi na vita vitakithiri. Wanaume wataenda kushiriki katika vita, watauawa. Baada ya kuuawa watakuwa ni wenye kuacha wajane wengi, mpaka kwa kila mwanamume mmoja kuna wanawake 40. Naam.
Naam. Moja kwa moja basi tuendelee katika ishara ya pili ambayo utaigusia leo ni ipi kuhusiana na swala zima la hizi ishara za kiyama?
Miongoni mwa ishara kiyama kukaribia ni azalazil, tetemeko la ardhi kukithiri kwa wingi. Katika hadith sahih asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saa, qiyama hakitasimama, hatta takthura zalazil, mpaka tetemeko la ardhi lipatikane kwa wingi.
Allahumma salli.
Tetemeko la ardhi kukithiri katika dunia ya leo ni ishara kwamba kiyama kimekaribia, bali siku ya kiyama yenyewe itaanza kwa mtetemeko wa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah.
Athqalaha qala al-insanu ma laha akhbaraha a'malahum yara yara.
Allah subhanahu wa ta'ala asema, mkiona kwamba ardhi itakapotetemeka mpaka itoe yaliyomo ndani yake, na yaliyomo ndani yake ni sisi pindi tutakapotoka katika makaburini.
No.
Na mtetemeko huu Allah subhanahu wa ta'ala atajalia ni ishara kwamba leo ni siku ya Kiyama. Na mitetemeko ya ardhi kupatikana kwa wingi duniani, basi mjue
Ni mojawapo wa ishara.
bila shaka.
Naam, aghlabu huenda mtu akajiuliza kwa nini hii mitetemeko ya ardhi inatokea hususan katika sehemu ambazo Waislamu wapo wengi. Kuna hikma gani katika hili?
Wallahi swali zuri hilo, kwa sababu ukiangalia juzi kama ilivyotokezea katika Turki, wamekufa zaidi ya watu 40,000 na Suria, na mitetemeko ardhi hupatikana na mvua na mitihani nyingi hupatikana katika sehemu Waislamu wako wengi, mpaka moja huwa ni mwenye kujiuliza kwa nini sisi Waislamu ndo tunaathirika na hizi natural disaster, wanaita natural disaster, lakini ni mitihani kutoka Mwenyezi Mungu. Naam, swali lako swali zuri, na jawabu anayetupa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa katika Sunan Abi Daud. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ummati hadhihi ummatun marhuma, umma wangu huu ni umma ambao Mwenyezi Mungu amehurumia.
Allahumma salli
Laysa alaiha adhabun fil akhirah, umma wangu hawa hawatapata adhabu katika akhirah. Adhabuha fi dunya alfitanu wazalazil walqatl, adhabu yao hawa wale ambao wanamkosea Mwenyezi Mungu katika ummatu Muhammad, katika Waislamu, adhabu yao watapata hapa duniani kwa makosa walioyafanya, akhira hawapati. Bali akataja mifano ya adhabu akasema alfitan, fitna kukithiri, wazalazil, na mitetemeko ya ardhi. Kisha akasema Mtume Muhammad SAW sallam, walqatl, na mauaji na vita kupatikana. Kwa hivyo hii ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutusafisha hapa duniani, na mwanadamu asipomrudia Mwenyezi Mungu, ikiwa Mwenyezi Mungu amtakia khairi, atamsafisha hapa duniani ili asipate adhabu kesho akhera. Na haya mitihani huja katika sampuli tofauti tofauti, huja kwa jumla kama vile mitetemeko kwa ya ardhi, ama huja kwa mtu akiwa peke yake. Mathalan katika hadithi asema Mtume SAW sallam, yubtala ar-rajul fi nafsihi wa ahlihi wa malihi hatta yakhruja min ad-dunya wa laysa alayhi khati'a. Asema Mtume Muhammad SAW sallam, mtu hupata mitihani duniani, mitihani yakampata katika nafsi yake kama vile kuwa mgonjwa na kupata maradhi, wa fi ahli, na katika familia yake kufiliwa, au kupata mitihani mingine juu ya familia yake, au mathalan mtoto amemlea vizuri na kumpatia masomo lakini mtoto hamsikizi.
Naam.
Yote Mwenyezi Mungu aliyomwamrisha katika malezi ya watoto ameyafanya, lakini juu yake bado mtoto anakuwa ni asi. Sasa ni katika mitihani fi nafsihi wa ahlihi wa mali, bali mitihani huja katika mali ya mtu.
Alikuwa na mali na ni mja anayeswali, anayefanya khaira, anayetoa sadaka, mali inapunguzwa, bali saa zingine hata hupotea.
Naam.
Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hali ya mu'min huenda ikawa hivi saa zingine akapata mitihani katika nafsi yake na katika familia yake na katika mali yake, akawa ni mwenye kusafishwa. Na wana mtu akiwa mgonjwa atamwambia la ba'sa tahuran inshallah, usiwe na huzuni, Mwenyezi Mungu akusafisha.
Naam.
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta yakhruja min ad-dunya wa laysa alayhi khati'a, atoka duniani na hana hata chembe moja ya dhambi. Sasa mitihani huja kwa mtu akiwa ni mu'min, akiwa peke yake, ili asafishwe, na mitihani huja jumla kwa waja wa Mwenyezi Mungu ili wasafishwe kwa madhambi yao ambao hawajatubia, ili wasipate adhabu katika akhira. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ummati ummatu marhuma, umma wangu ni umma ambao Mwenyezi Mungu amewahurumia. Laysa alaiha adhabun fil akhirah, Allah hatawatia ndani ya adhabu kesho akhira. Adhabuha fi dunya, watamalizwa hapa hapa duniani adhabu yao. Kisha akataja mfano akasema, alfitanu wazalazilu walqatl, fitna kupatikana na tetemeko la ardhi kukithiri na kupatikana, na pia mauaji na watu kupigana kupatikana na vita.
Naam.
Hizi ni katika sababu za Mwenyezi Mungu kuturahamu ili tusipate adhabu kesho akhera, kwa sababu sisi tumkosea Mwenyezi Mungu na hatutaki kujirekebisha, na Mwenyezi Mungu hataki kutuingiza motoni. Kwa hivyo tumaliziwe hapa hapa duniani. Ndio maana mitetemeko ya ardhi hupatikana sehemu ambapo Waislamu wako wengi. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam. Kwa hiyo kwa ujumla katika mafundisho ambayo nimechukua na natumai pia popote pale ulipo unachukua elimu kama hii, ni kwamba baadhi ya haya majanga yanayotokea, mathalan ukame, mitetemeko ya ardhi, vimbunga na kadhalika na kadhalika, ni mojawapo au inaweza kuwa ni chanzo ya dhambi zetu kupunguzwa au kufutwa.
Naam.
Pengine utupatie ishara ya tatu ambayo utagusia katika halaka yetu, sio kuwa ni ya tatu kuanzia tuanze, lakini katika kipindi chetu cha leo tugusie ishara ya tatu ni ipi?
Naam. Naam. Tayeb. Miongoni mwa ishara ya kiyama kukaribia ni soko kuwa zimeletwa pamoja. Zamani katika mji utaona soko ni mmoja, soko fulani nendeni mkitaka kitu. Lakini kiyama inapokaribia utaona kuna soko hapa, kuna mall hapa, kuna mall hapa. Na zamani katika mji labda mji kuna mall moja peke yake, lakini baada ya muda utaona kuna mall karibu 3, 4, 5. Na hizi mall hujulikana kama almujammaat, mahali ambapo imekusanya vitu vingi. Na asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hizi masoko kukaribiana, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yushaku an la taquma as-saa hatta yataqarabu al-aswaq, huenda kiyama isisimame lakini mpaka masoko yakaribiane. Masoko kukaribiana, ulama wameipatia tafsiri nyingi. Miongoni mwa tafsiri iliyopewa ni kathratil mujammaat, hizi malls kuwa nyingi katika mji. Utaona hapa kuna mall na hapa kuna mall na hapa kuna mall. Tofauti na zamani. Nakumbuka tukiwa Mombasa tukitaka supermarket kubwa ilikuwa ni Nakumatt Likoni, zamani tukiwa wadogo. Lakini hivi sasa utaona kila mahali kuna mall, kila mahali kuna supermarket, bali hizi supermarket zimekuwa nyingi. Maana nyingine ambayo ulama wameipatia taqarubul aswaq ni kwamba bei zinakuwa ni yenye kufanana katika soko hii na soko hili. Kwa nini? Kwa sababu watu wanashindana katika biashara. Hakuna mtu ataweka bei ya juu kuliko mwenzake, bali kila mmoja atajaribu amshinde mwenzake, bali amtoe mwingine katika soko aishukishe bei ya chini, ili watu wanunue kwake na yule akose watu wa kununua kwake, alafu baadaye biashara yule mharibikie. Hii ndio baadhi ya ulama, baadhi ya maana ambayo ulama wamepatia taqarubul aswaq, bimaana taqarubul as'ar, kukaribiana kwa soko bimaana kukaribiana kwa bei ya bidhaa. Na hii pia hupatikana hivi sasa kiasi cha kuwa saa zingine utamwona kwamba mtu anaingiza bidhaa katika nchi bila kulipa ushuru, alafu anapouza ile bidhaa ataiuza kwa bei ya chini kuliko yule ambaye aliingiza kwa nchi akalipa ushuru.
No.
Sasa anaishukisha bei kwa chini kiasi cha kuwa hata yule hawezi kuuza kwa bei aliyouza huyu, kwa sababu ataingia hasara.
Na hiyo itakuwa ni khiana.
Amekuwa ni mwenye kufanya dhulma, ushuru hajalipa, na juu yake pia bidhaa ameshukisha chini. Laiti hata kama hajalipa ushuru angeuza bei ile ile, lakini angalia anavyofanya dhulma, anaingiza bidhaa bila kulipa ushuru, tayari faida hiyo ameona
Yaani aweke katika bei ambao wazungu husema competitive au
beyond competitive, anapitisha hadhi kiasi cha kuwa yule hamu yake kubwa si kupata faida, hamu yake ni vipi atamtoa huyu kutoka soko.
Uhasidi sasa huu.
Zaidi ya uhasidi, zaidi ya uhasidi, kwa sababu ye mwenyewe hata asipopata faida hajali, lakini akishamtoa huyu kwa soko ndo sasa alete bidhaa uze kwa bei ya juu.
Subhanallah.
Sasa taqarubul aswaq, na hii wallahi hupatikana. Miongoni mwa maana ambayo ulama wamesema ni kwamba sairi ila al-aswaq, kwenda soko fulani na soko fulani inakuwa ni rahisi. Na naam, tunaona hivi sasa. Zamani mtu akitembea kutoka soko fulani mpaka soko fulani inachukua muda wa kufika, lakini hivi sasa kwa sababu ya magari, bali kwa sababu ya ndege, mtu huenda katika nchi nyingine akaleta bidhaa kutoka Dubai akaileta hapa.
Licha hivyo pia hizi rununu tunazoshikilia ama simu, unaweza ukadurusu mitandao ya masoko tofauti tofauti.
Ahsant. Na hii ni miongoni mwa tafsiri ulama ametoa, bimaana mtu kupata elimu ya haraka kujua bidhaa inauzwa ngapi, kama imepanda bei, kama imeshuka bei, na inakuwa ni rahisi kiasi cha kuwa hivi sasa leo tukitaka kujua dhahabu, je, imepanda imeshuka, ni simu yako tu utajua. Hii ni miongoni mwa tafsiri ambayo ulama wamesema maarifati izdiyadi si'r au nuksaniha, mtu kujua je, bei bidhaa ya bei imepanda imeshuka, atajua kwa haraka.
No.
Na kama ulivyosema, labda sababu ni hizi simu ambazo tuko nazo hivi leo. Naam.
Naam, shukran za dhati. Tumeweza kugusia nukta karibu tatu katika awamu yetu hii ya kwanza kwenye kipindi hichi cha Maisha ya Akhera, na tumegusia kuhusiana na wanawake kuwa wengi, vile vile tukagusia kuhusu jambo la masoko yale kukaribiana, na katika jambo la tatu pia tumegusia ni matetemeko ya ardhi kukithiri.
Naam. Naam. Naam.
Katika sehemu yetu ya pili tutaweza kugusia mengi zaidi, kwa hiyo usiende mbali, upo ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Ahlan wa sahlan, karibu katika sehemu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera, fahamika kama Muhammad Shakombo. Tumeweza kugusia nukta kadhaa kuhusiana na ishara za Kiyama. Sasa tunaendelea katika nukta zingine ambazo shekhe ameweza kutuandalia katika siku ya leo. Ahlan wa sahlan. Tugusie ishara ambazo umetuandalia baada ya zile tatu ambazo umeweza kuzigusia.
Tayeb, bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Miongoni mwa alama siku ya kiyama kukaribia ni fitna kudhihiri na kuwa nyingi, bali saa zingine kumtoa mtu katika dini. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na fitna kukithiri, inna baina yaday saa fitanan ka qita'i al-layli al-mudlima yusbihu ar-rajulu fiha mu'minun wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Katika hadithi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla kiyama haijatokezea fitna itakithiri na itadhihiri kwa njia tofauti tofauti, imma kwa shahwa au kwa sababu ya shubha. Shahwa bimaana kwa matamanio, au shubha kwa sababu ya shaka. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, kabla kiyama haijatokezea fitna itakithiri kiasi cha kuwa mtu asubuhi ya swali nawe ni Mwislamu mwenzako, ikifika jioni amekuwa kafiri. Au utaona mtu muliachana jioni akiwa Mwislamu, ikifika asubuhi ashatoka katika dini. Yani fitna inakuwa ni nyingi mpaka inawatikisa waumini. Baadhi ya watu imani yao inakuwa ni yenye kuwaponyoka.
Sheikh, hadithi hii inashtua sana. Yani kwa nini yani inafikia kiwango kama hichi kwamba mtu apate fitna mpaka aweze kutoka katika fitra?
Sababu Mtume SAW sallam ameeleza mwenyewe katika hadithi nyingine, asema yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, auza dini yake kwa sababu ya tamaa ya dunia, ima kwa sababu ya mali, kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya shahwa, ima amependa mwanamume au mwanamke.
Allahumma salli ala.
Wangapi ambao wasichana wa Kiislamu wanapenda sio kwa Muislamu, wanaacha dini yake na kuwa Mkristo, au bilaks, utaona mwanamume kwa sababu amependa msichana sio kwa Muislamu, yuko tayari kuacha dini yake kwa sababu ya shahwa, wengine kwa sababu ya mali, atapewa pesa, wengine kwa sababu ya cheo, atapewa cheo, ataacha dini yake. Yote yanakusanyika katika maneno Mtume SAW salam, yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, auza dini yake ay bitamai min ad-dunya, kwa sababu ya tamaa ya dunia. Na tamaa ya dunia huja katika sampuli tofauti tofauti, huja katika mali, huja katika cheo, huja katika wafuasi, kwa sababu wasikika katika jamii, hutaki kuacha ile, wataka kuridhisha wafuasi wako, utasema chochote unachotaka. Pia inakuja katika masala ya cheo, inakuja katika sampuli nyingi nyingi tofauti tofauti. Kwa hivyo sababu kuu ni hiyo, tamaa ya dunia itafanya mtu awe tayari kuacha dini yake, imma shahwa au mali au cheo au sababu zingine ambazo ulama wametaja. Wallahu ta'ala.
Naam, tuendelee basi katika nukta inayofuata. Tushagusia kwamba kuna kukithiri katika fitna. Sasa ni ishara gani nyingine ambayo unapenda kutugusia?
Miongoni mwa ishara ambazo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tukiona hii tujue kwamba kiyama kimekaribia.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik fi Sahih al-Bukhari, min ashrat as-saa, miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa al-ilm wa yuthbata al-jahl. Miongoni mwa alama za kiyama kwamba imekaribia ni elimu kukosekana na ujinga kuenea. Yani kiasi cha kuwa watu hawajui mambo misingi ya dini. Mtu hajui kuswali, mtu ana mali hajui kutoa zaka atatoa kiasi gani, mtu hajui mambo ya tahara, mwanamke anapopata haidh anapojisafisha hajui atakana oge namna gani, kijana ambaye amebaligha yuko katika hali amepata janaba hajui aoge namna gani. Yani ujinga unaenea na elimu kukosekana katika jamii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mkiona hali ni hii basi mjue kiyama kimekaribia, bali hizi ni katika alama ya kiyama.
Naam, Sheikh, pengine utufafanulie ni kwa nini elimu inakosekana na ujinga unakithiri katika hali kama hii.
Miongoni mwa sababu elimu kukosekana katika jamii ni kwamba ulama watakuwa ni wenye kufa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama.
Allahumma salli.
Katika hadithi hii tupata sababu ya elimu kukosekana ni nini katika jamii, ni kwamba ulama wakifa elimu hupotea. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kuwachukulia na kuwapokonya elimu kwa kuwapokonya kutoka watu na kutoa katika vifua vao, la, haiwi hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu atafanya wale wasomi ambao waliosoma elimu, Mwenyezi Mungu atawachukua, na baada hapo watakuwa hakuna wasomi, na walioko ni watu ambao hawana elimu vile inavyotakikana, na watakuwa ni wenye kuulizwa maswali. Atakuwa ni mwenye kukosea katika kujibu maswali yale, atakuwa amekosea yeye mwenyewe, amepoteza watu, na pia wale ambao waliojibu maswali amewapoteza.
Subhanallah.
Kwa hivyo sababu ya elimu kukosekana ni kwamba ulama wamekufa. Na katika msiba mkubwa katika ummatu Muhammad, pindi unapoambia alim fulani amekufa, hii ni katika mambo ambayo yanatia huzuni sana, kwa sababu ikiwa wasomi hawako, basi kumaanisha tutaenda kutafuta elimu kutoka watu ambao hawastahiki tutafuta elimu kutoka kwao. Na huenda ikawa miongoni mwa sababu kwa nini elimu kukosekana na ujinga kuenea ni kwamba tunapolea watoto wetu, muhimu ni kuwasomesha dunia kuliko dini yao. Bali utaona mzazi yuko tayari kumrausha mtoto wake kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa aende shule. Bali hata wenye shule akisema tumtaka Jumamosi siku ya madrasa, ambazo ni hizi mbili, pia yuko tayari.
Bali akiambiwa kwamba kuna tuition Jumapili pia yuko tayari. Sasa miongoni mwa sababu ya elimu kukosekana katika jamii na watoto kuwa wajinga wasifahamu dini yao ni wazazi kutotilia maanani watoto kusoma elimu ya dini. Na hii nafikiri haihitaji mikutaja mifano, ni wazi dhahiri iliyopo katika jamii bayana, kila mmoja yuona vile watu ambavyo watu wanavoraukia shule na sivyo watu wanavoraukia katika kusoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali labda nichukue fursa hii kuwaonya wazazi. Ikiwa mtoto wako amefika miaka 7 na hajui kuswali, akirukuu hajui aseme nini, akisujudu hajui aseme nini, wewe kama mzazi umefeli. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, allimu auladakum as-sala wa hum abna'u 7 wadribuhum alaihim bi'ashr. Watoto, hadithi fi Sunan Abi Daud, wafundisheni watoto kuswali wakishafika miaka 7. Bimaana wajue kusoma dua. By the time akifika miaka 7 wafundisheni vizuri, na wawe wakiswali swala 5 kwa siku. Elimu wafundishe na amal pia wawe nayo. Mtoto akifika miaka 7 atakana aanze kuswali swala 5 kuanzia alfajiri mpaka isha, na ajue atakana aseme nini. Na akifika miaka 10 basi asipokuwa ni mwenye kuhifadhi hizi swala 5 waruhusiwa kumtia adabu. Wadhribu alaihim bi'ashr, wakifika miaka 10 watieni adabu na mwachape ili waweze kuhifadhi swala, kwa sababu bora umchape wewe mtoto wako akiwa amefika miaka 10 anapokosa kuswali na umtie adabu kuliko kumwacha hivyo kisha baadaye akafa katiwa adabu na malaika ndani ya kaburi. Kwa sababu wale ambao hawaswali, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj aliona vile hali yao ilivyo wanapokuwa ndani ya kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amepita akaonyeshwa mtu ambaye amelazwa kwa kichwa chake, kisha huletwa jiwe kubwa likaachiliwa, likawa lenye kupasuka na kupasua kichwa chake mpaka ikawa flat. Kisha lile jiwe la bingiria, malaika akienda kuchukua, akifika jiwe limerudi vile vile, kisha anaiachilia na kuipiga kwa nguvu. Jibril akawa yupita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashindwa kujizuia, akasema ma hadha Jibril, ni nini hii Jibril? Kwa nini huyu kupata adhabu namna hii? Kisha Jibril akasema haulai, hao ni wale ambao tatathaqalu ruusuhum inda salah, ni wale ambao vichwa vao huwa ni vizito wakati wa swala. Atalala, hatahifadhi swala, atakuwa hali yake ni.